Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu, tumeshathibitisha kwa ufupi sana kwamba Imamu Ali alidai ukhalifa wake baada ya kufa kwa Mtume katika zama za Abubakari, katika zama za Umar, katika zama za Uthman, na hata alipokuwa yeye ni khalifa, ukhalifa uliporejea kwake alidai jambo hilo na akasema kwamba ukhalifa umerudi sasa watu ambao wanastahiki. Katika bara nyingine ya Nahjul Balagha anasema wanazau al-amra fahuwa li, yani amri ambayo ukhalifa ulionyakuliwa ni jambo langu mimi, ni haki yangu mimi. Kazungumza wazi wazi. Ningetaka tungeifanya mada hii kuwa ni ndefu sana, lakini sababu ni maneno ambayo tunarudia rudia kila wakati na watu wanauliza uliza kila wakati, tusingependa kuwapa fursa hiyo ya kupoteza wakati, bali tunawaita waingie katika research. They have to engage in a serious research. Wasiwe kila siku wanauliza masuala hayo hayo, lakini hawataki kuingia katika utafiti wa kina na utafiti ambao utawaletea tija. Unaweza ukafanya utafiti ukayaona haya, ni kwako kuamini au kwako kutokuamini, kwa sababu Qur'ani inaliachia jambo hili uhuru wa kutosha. Faman shaa falyumin wa man shaa falyakfur, anayetaka anaweza kuamini na anayetaka ana haki ya kutokuamini. Kwa hivyo ukiangalia jambo la kwanza ambalo mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alilolisema katika kitabu cha Musnad Ahmad bin Hanbal, kuna riwaya nambari 18479. Hii inapatikana katika juzuu ya 30 ya kitabu cha Musnad Ahmad bin Hanbal kilichohakikiwa na Sheikh Al-Arnaut, na riwaya yenyewe inatoka kwa Al-Bara bin Azib radhiyallahu anhu, ambaye ni sahaba maarufu na sahaba mwema, asema kunna maa rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama fi safarin, katika safari, anakusudia ile safari ya Hijjatul Wadaa walipokuwa wanarudi. Fanazalna bighadiri Khum, tukateremka katika visima au viunga vya maji vinavyoitwa Khum. Ghadiri manake ni sehemu ya maji, oasis Kiingereza. Kama kuna jangwa na halafu kuna kama sehemu ya maji inaitwa oasis kwa Kiingereza, au Ghadir au Ghudair. Naam, Khum, sehemu inaitwa Ghadir Khum, Khum, sehemu moja inaitwa Khumba. Fanudiya fina as-salatu al-jami'a, ikanadiwa as-salatu al-jami'a. Naam, wa kusi'a li rasulillahi tahta shajaratain, bana mtume aliyekiwa mimbar chini ya miti miwili. Naam, fasalla adh-dhuhra, akasali ya dhuhuri, wa akhadha biyadi Ali, akauchukua mkono wa Ali, akaupandisha mkono wa Ali radhiallahu anhu, huku anasema alastum ta'lamuna anni aula bilmu'minina min anfusihim, si kwani mnatambua nyinyi kwamba mimi ni bora kwa waumini kuliko nafsi zao? Qalu bala, akasema kwa nini siwe hivyo? Qala alastum ta'lamuna anni aula bikulli mu'minin min nafsihi, kwani simwatambua kwamba mimi ni bora katika nafsi ya kila mu'min kuliko nafsi yake? Qalu bala, wakasema kwa nini siwe hivyo? Qala fa akhadha biyadi Ali, hapo ndipo alipouchukua mkono wa Ali. Faqala man kuntu maulahu, yoyote ambaye mimi ni bora katika nafsi yake kuliko yeye mwenyewe, fa Aliyu maulahu, basi Ali ni hivyo hivyo ni bora katika nafsi yake kuliko yeye mwenyewe. Kisha Mtume akasema Allahumma wali man wala, ewe Mwenyezi Mungu mtawalishe mwenye kumtawalisha Ali, wa adi man ada, na kuwa adui wa yule ambaye ni adui wa Ali. Qala falaqiyahu Umar. Al-Bara bin Azib asema baada ya kauli hii ya Mtume, Umar alikutana na Ali uso kwa uso. Faqala lahu, akamwambia hanian ya ibn Abi Talib, congratulations, kongore au kongole, naam, ewe mtoto wa Abu Talib, hongera kwa Kiswahili sahihi. Asbahta wa amsaita maula kulli mu'minin wa mu'minatin, umekuwa wewe leo ni maula wa kila Muislamu mwanamke na mwanamume. Naam. Kwa hivyo faqala lahu Umar akamwambia hanian ya ibn Abi Talib, hongera ewe mtoto wa Abu Talib, asbahta wa amsaita, umekuwa wewe asubuhi na jioni, maula kulli mu'minin, wewe ni maula, wewe ni kiongozi, wewe ni kipenzi wa kila mu'min na mu'mina.
Muumini mwanamke na muumini mwanamume. Sasa neno maula wanaweza watu ambao ni wapindishaji wakasema Mtume kawasimamisha watu wote hawa na kamtoa Ali hivi kunyanyua mkono kwa kusema mpendeni Ali tu, wampende Ali tu. Hey. Lakini inapokuja katika hadithi ya Bukhari kwamba falamma tawaffa Rasulullah, Umar anasema, ndio tukasema fanyeni research ambayo ni extensive research, research ambayo imetanuka naona yenye kina. Katika riwaya ya Umar alipojiliwa na Ali na Abbas kwa ajili ya kutaka mirathi yao, anasema falamma tawaffa Rasulullah kana Abu Bakr waliyuhu, Abu Bakar alikuwa ndiye walii wa Mtume, kwa maana kwamba ndiye kiongozi baada ya Mtume aliyemfuatia Mtume. Na asema falamma tawaffa Abu Bakr kuntu ana waliyuhu, mimi nilikuwa ni walii yake. Kwa hivyo rudini katika hadithi ya Al-Bukhari ambayo labda naweza nikaiweka ukumbini kwa kuwasaidia tu kufanya hizo research, mjue kwamba neno walii lina maana ya kiongozi, hasa kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'an al-Karim, wa innal kafirina la maula lahum, wa makafiri hawana msaidizi, hawana kiongozi, hawana mtu ambaye anashughulika na mambo yao. Unaona, ndio anasema inna Allaha maulana wa innakum la maula lakum. Hata katika vita vya Uhud Waislamu walikuwa wanawaambia Makureishi kwamba Mwenyezi Mungu ndiye Mola wetu, wa inna lakum la maula lakum, nyinyi hamna maula, hamna kiongozi, hamna kiumbe au hamna yule ambaye anashughulika na mambo yenu ambaye ni halali. Kwa neno maula ni kiongozi. Naam. Kwa hivyo neno maula ni wazi kwamba ni mtawala wa mambo yako, ni msimamizi wa mambo yako na ni kiongozi wako. Naam, ndugu Waislamu, tuende katika ushahidi nambari 2 ambao umetolewa na Imam Al-Hafidh Abi Abdullah Muhammad bin Abdullah Al-Hakim Nishapuri, Imam Al-Hakim katika kitabu chake cha Al-Mustadrak ala Sahihain kilichohakikiwa na Mustafa Abdul Qadir Ata na kikapata uthibitisho wa Imam Al-Dhahabi katika riwaya nambari 4617 iliyoko katika ukurasa wa 131 wa juzuu ya 3 ya Al-Mustadrak ala Sahihain, akhbarana Abu Ahmad Muhammad bin Muhammad al-Shaybani, na sanadi inakwenda mpaka kwa an al-Hasan bin Amru al-Fuqaimi an Muawiyata bin Tha'laba an Abi Dharr radhiyallahu anhu. Abu Dharr anasema qala Rasulullah, Mtume kasema, man ata'ani faqad ata'a Allah, yoyote ambaye amenitii mimi huyo amemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa man asani faqad asa Allahu, yoyote ambaye ameniasi mimi basi huyo amemuasi Mwenyezi Mungu. Wa man ataa Ali, yoyote ambaye amemtii Ali faqad ata'ani, huyo amenitii mimi. Wa man asa Aliya, yoyote aliyemuasi Ali, aliyekataa kumfuata Ali, akamtukana Ali, akampinga Ali, akapigana na Ali, faqad asani, huyo ameniasi mimi. Hiyo ni riwaya inasema hadha hadithun sahihul isnad walam yukharrijah, hii ni hadithi sahihi wala hakuitoa Bukhari na Muslim katika sahihi zao, lakini ni hadithi sahihi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, huo ni ushahidi wa pili wa ushuhuda wa Imam Al-Hakim An-Nisapuri. Naam. Sasa tukienda katika kitabu cha Kitabu Sunna kilichoandikwa na Imam Ibn Abi Asim ambacho kimeshereheshwa na Imam Nasiruddin Al-Albani, tukisoma riwaya nambari 1187, riwaya inasema hadathana Abbas ibn al-Walid an-Nursi wa Abu Kamil qala hadathana Ja'far bin Suleiman an Yazid ar-Rushki an Mutraf an Umran bin Husayn qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Ali minni wa ana minhu, Ali atokana na mimi, wa ana minhu, na mimi natokana na yeye, wa huwa waliyu kulla mu'minin, yeye ni waliyi kulli mu'minin min ba'd, yeye ni wali wa kila mu'min baada yangu mimi. Isnaduhu sahih rijaluhu thiqat ala sharti Muslim, kwa hivyo rijali wake ni thiqat kwa mujibu wa sharti za Imam Muslim. Kwa hivyo inasema wazi wazi kwamba huyu ni waliyi kulli mu'min, ni kiongozi wa kila Muislamu baada yangu mimi. Kwa hivyo tutashangazwa sana kuja watu wakadai kwamba Mtume hakumdaia ukhalifa Imam Ali wala Ali hakudai ukhalifa wake. Haya tunatoa kwa mukhtasari kwa sababu tumeyazungumza mara kwa mara.
Sasa tukija katika riwaya ya Sahihi al-Bukhari, kwa sababu tumezungumza riwaya ambayo Mtume kaizungumza katika Ghadir Khum kabla ya kifo chake. Kwa hivyo kuanzia Ghadir Khum na karibu na kifo chake, Mtume akadai tena kuwaita Waislamu kutaka kuwaandikia wasia ambao wakiufuata hawatapotea. Na kabla ya hapo amesema inni tarikum fikum khalifatain, kuachieni makhalifa wawili au vitu viwili vizito. Akataja kitabullahi wa itrati ahla baiti ma in tamassaktum bihima, kitabu cha Mwenyezi Mungu na watu wangu wa nyumbani, na mkishikamana navyo hivyo lan tadhillu min ba'dihi abada, hamtopotea. Kwa hivyo inaonekana kwamba vitu viwili ambavyo Waislamu wakifuata hawatapotea vilikuwa ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na kizazi cha Mtume, na hicho ndicho alichokuwa akitaka kukiandika Mtume kwa mujibu wa Sahihi al-Bukhari. Kwa hivyo tunakwenda katika Sahihi al-Bukhari hadithi nambari 5669, riwaya inasema hivi: naam, hadathana Ibrahim mpaka inafika kwa sanadi ya Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma, asema lamma hudhira Rasulullah wa fil baiti rijalun fihi Umar ibn al-Khattab, wakati Mtume alipojiliwa na mauti, alipokuwa karibu kujiliwa na mauti, na katika nyumba kulikuwa na watu akiwemo Umar bin al-Khattab, watu wengi walikuwemo akiwemo Umar bin al-Khattab. Kwa hivyo Abdullah bin Abbas anamtaja Umar kwamba yeye ndiye aliyekuwa steering wa mchezo, mtu maarufu katika kikao kile, kutokana na maneno yake, kauli zake alizozitoa. Tutaziona hapa katika riwaya hii. Qala Nabi, Mtume kasema, halumma aktub lakum kitaba la tadhillu ba'dahu, nileteeni karatasi, nileteeni ni kuandikieni waraka huu wasia ambao la tadhillu ba'dahu, hamtopotea baada yake. Sasa ukirudia katika kauli za Mtume za zamani, asema kitabullahi wa itra, kwamba ndicho alichokiacha ambacho hatutopotea tukivifata vitu hivyo, lakini hapa alitaka kuandika. Faqala Umar inna nabii kad ghalaba alayhi alwajh, Mtume maumivu makali yamekuwa makali, homa, maumivu ni makali, haina haja kuandika jambo hili. Waendakum Qur'an, nayo Qur'ani tayari. Kama kwamba Mtume alikuwa hajui kwamba kaacha Qur'ani. Hili ndio tatizo ambalo linajitokeza hapa. Hasbuna kitabullah, kitabu cha Mwenyezi Mungu kinatosha. Lakini tunawaona leo wafuasi wa Umar hawatosheki na Qur'ani, wanasema Qur'ani na sunna we, Qur'ani na sunna we, Qur'ani na sunna we, Qur'ani na sunna we. Lakini bwana wao, khalifa wao alikataa sunna ya Mtume, akasema kitabu cha Mwenyezi Mungu kinatosha. Fakhtalafa ahlul bait, waliokuwa katika nyumba ile wakakhtilafiana kutokana na kauli ya Umar. Fakhtasamu, wakagombana wakazozana. Faminhum man yaqulu, wakawa wengine wasema qaribu yaktubu lakum nabiyyu kitaban lan tadhillu ba'dahu, e bwana mleteeni Mtume aandike wasia ambao hamtopotea baada yake. Wa minhum man yaqulu ma qala Umar, wengine wakawa wanasema kauli ya nani? Ya Umar, wanaunga mkono kauli ya Umar, wengine wakawa wanaunga mkono kauli ya Mtume. Subhanallah. Kwa hiyo kuna waliokuwa wanaunga mkono kauli ya Mtume kwamba aruhusiwe kuandika na achiwe andike, kuna wengine walikuwa wanaunga mkono kauli ya Umar. Haya ni maneno ya Al-Bukhari mwenyewe anatuhadithia. Falamma aktharu laghwa wal ikhtilafa inda an-nabi, baada ya kukithiri kwa mzozo na ikhtilafu mbele ya Mtume, qala Rasulullah, Mtume akasema qumu, ondokeni, ondokeni. Yani Mtume kawafukuza wale waliokuwa wanazozana pale. Qala Ubaidullah, Ubaidullah akasema fakana Ibn Abbas, alikuwa Ibn Abbas anasema inna raziyata, hakika ya msiba, kulla razia, ulikuwa ni msiba huo mkubwa, ma hala baina rasulillahi wa baina an yaktubu lahum dhalika alkitab, yani msiba uliokuwa mkubwa ni ule uliotokea baada ya kizuizi kuzuiwa Mtume kuandika kile alichokuwa akitaka kuandika, mikhtilafihim wa laghtihim, kutokana na ikhtilafu zao, wa laghtihim, laghat, makosa yao ya kumzuia Mtume. Kwa hivyo wewe unaona kwamba kwa mujibu wa Qur'ani Mtume wa Mwenyezi Mungu hawafukuzi walioamini. Sasa hawa aliowafukuza, je, walikuwa ni waumini? Qur'ani inasema nini juu ya kwamba Mtume huwa hawafukuzi walioamini? Naam. Qur'ani inasema wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajhahu ma alayka min hisabihim min shay wama min hisabika alayhim min shay fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin. Mtume akatazwa asiwafukuze wale ambao ni Waislamu wanasali asubuhi na jioni wakitafuta radha Mola wao. Ma alaika min hisabihim min shay, huna wewe dhamana ya hesabu yao, wala wao hawana dhamana ya hesabu yao, hesabu yako wewe. Fatatrudahum, Kuwafukuza hao, fatakuna min adh-dhalimin, utakuwa wewe ni mwenye kufanya dhulma, na hasha kwa mtume kufanya dhulma kwa wale ambao aliwafukuza. Kwa hivyo somo hili ni zuri sana mtu kuendelea kutafuta. Kwa hiyo mtume sema kumu anni, kawafukuza. Unaona? Katika nyingine wala tatlu alladhina amanu. Naam, muhimu sana swala hili. Kwa hivyo nikutakieni kila la kheri, kuonesha kwamba mtume hapa aliwafukuza wale waliokuwa wanapinga asiandike, lakini bahati nzuri mtume alikusha kusema kwamba hilo ambalo alikuwa anataka kuliandika ili Waislamu wasipotee, tayari alikusha kulisema katika Ghadir Khum, tayari alikusha kusema katika riwaya nyingine hadithu Thaqalain kwamba tukiwafuata kitabu cha Mwenyezi Mungu tukafuata na Ahlul Bait basi hatutopotea sisi. Kwa hivyo alitaka kuyafanya haya yawe yameandikwa katika wasia kimaandishi, lakini haina maana kwamba alikuwa hajawahi kuyasema. Aliyasema mara nyingi na mara kadhaa akayasema kwa wale ambao wanataka kufahamu. Kwa wale ambao wanaendelea kubishana, wanaendelea kubishana inshallah. Hatuna tatizo na jambo hilo, na waendelee kubishana.